Katibu mtendaji mstaafu amefanya mambo mengi sana na ameacha alama nyingi sana ndani na nje ya baraza. Machache kati ya hayo ni katika kumbukumbu zetu sote tunatambua kuwa wakati baraza linaanza lilikuwa linatumia ofisi za kupanga, sote tunatambua, katika majengo mbalimbali, na hadi katibu mtendaji huyu anastaafu ameliacha baraza likiwa katika eneo lenye majengo yake ya kudumu na uanzishwaji wa jengo la ghorofa mbili huko Tegeta. Tumpeni maua yake. Ni katika uongozi wake alisimamia vyema maboresho mengi kwenye sheria yetu ya habari, yani Media Service Act ya mwaka 2016, kwa lengo la kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika tasnia yetu ya habari.
Nipo hapa kutoa salamu zetu za dhati za kumtakia kustaafu kwema chifu wetu ndugu Kajubi Mukajanga, tukiwa na moyo wa kujivunia na shukrani. Anastaafu akiacha hazina kubwa sana ya vitabu, miongozo, majarida na hata ripoti nyingi sana kuhusu masuala ya habari. Kwetu sisi wafanyakazi tumeshuhudia alivyoweza kuiboresha Secretariat ya MCT kwa kuweka mifumo kwa ajili ya wafanyakazi wenye sifa na kuiweka MCT katika nafasi ya kimkakati.
Kwa namna ya kipekee sana napenda kusema nimejifunza mengi sana nikiwa katika bodi ya MCT. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa katibu mtendaji kwa kazi kubwa uliofanya ya kutufinyanga hata sisi wenyewe kujiamini katika bodi hiyo na kufanya kazi pamoja na secretariat ambayo kwa kweli ilikuwa inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana cha taaluma.
Alinisaidia sana wakati nafanya kampeni za kuingia kuwa vice president wa Daruso Students Organization. Alinisaidia kutengeneza ile campaign strategy yangu. Ilikuwa campaign strategy ambayo haijawahi kupata mpinzani mpaka leo. Hata ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam utaambiwa katika historia za ma vice president hayupo ambaye amewahi kushinda kwa kura asilimia 67 mpaka leo.
Kwa niaba ya bodi, ningependa pia kumpongeza sana ndugu Kajubi kwa kazi aliyoifanya katika baraza hili. Kila mmoja wetu akitekeleza wajibu wake, mambo yatakwenda. Ukiwa na bodi yenye watu ambao ni serious, watu ambao wanajituma, watu ambao wana interest, shukuru Mungu. Mwingine anaweza kufika tu anachukua allowance zao na kudisappear.
Siku hizi watu hawasemi jisikie huko nyumbani, inaweza ikawa tabu. Unaambiwa jisikie unapotamani kuwa. Sasa mimi kama nyumbani kwangu kuna moto na niambia nijisikie niko nyumbani, kweli jamani? Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimkaribishe katibu mtendaji mstaafu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote uzima na kutuwezesha kujumuika hapa leo katika hafla hii ya kuagana kwa upande mmoja na kukaribishana kwa upande mwingine. Naishukuru pia bodi ya MCT na sekretarieti yake walioamua kufanikisha tukio hili. Kwangu mimi leo ni siku ya furaha, kwani baada ya utumishi wa miaka 15 kama mtendaji mkuu wa baraza, leo naagwa na wenzangu nikiwa katika hali ya afya njema na baraza likiwa linaendelea kutimiza majukumu yake kama linavyotarajiwa na wanachama wake. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na nimefurahi sana kumwona hapa kaka yangu Mzee Ndimara Tegambwage ambaye mchango wake ulikuwa mkubwa sana katika kuanzisha chombo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa MCT waliopo na wale waliokwishaondoka ndio walikuwa askari wa mstari wa mbele, wakati mwingine wakidhihirisha ukakamavu wao kama askari wa miavuli katika tasnia hii. Nawashukuru pia wanachama wa MCT kwa kushikamana na kuliamini baraza lao, hasa wale ambao hawakusita wala kuchelewesha michango yao ya kila mwaka.
Kwa niaba ya wanachama wenzangu wa Baraza la Habari Tanzania MCT kutoka vyombo mbalimbali vya habari, napenda kutumia fursa hii kuikaribisha bodi mpya ya MCT iliyochaguliwa kutuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 3, sambamba na kuiahidi ushirikiano wetu kama ambavyo umekuwa utamaduni wetu sisi wanachama wa Baraza la Habari Tanzania.
Sasa MCT imepata nahodha mpya, Bwana Ernest Sungura, na tuna matumaini makubwa sana na ujio wa kiongozi huyu mpya katika kuiendeleza hii taaluma yetu na tasnia ya habari nchini. Lakini pia tunatarajia na kwamba serikali na wadau wa habari watampatia ushirikiano mkubwa.
Katika hatua nyingine tena, kwa niaba ya wanachama wa Baraza la Habari Tanzania, yaani vyombo vya habari, nitumie fursa hii kipekee sana kumkaribisha katibu mtendaji wetu mpya wa baraza, Mheshimiwa Ernest Sungura. Mheshimiwa Sungura, kwangu mimi na kwa wengi tulio humu ndani, yeye ni mwalimu wetu. Sisi ni matunda ya mikono yake. Ametufundisha katika vyuo mbalimbali vya habari, ni mlezi, ametulea katika vyumba mbalimbali vya habari na amekuwa mkufunzi mahiri kwa wanahabari walio wengi, na zaidi yeye anatambulika kama kiongozi makini na mchapakazi hodari.
Tunajua mtu mwenye disruptive thinking kama ya Mwalimu Sungura, lakini pia mwenye uwezo wa kuweza kutuchallenge kufikiri zaidi kama yeye atatusaidia kuweza kupush pale ambapo Baba Kajubi ameachia ile baton. Kwa hiyo umetukabidhi kijiti kwenye mikono mizuri baba yetu, ninajua tutaendelea. Ni strategist mzuri sana Mwalimu Sungura, najua atatuwezesha kutengeneza strategies bora za kuibeba kori. Kori yetu sasa hivi inahitaji mikakati anuwai.
Matamanio yangu na imani yangu ni kuwa asasi hii iliyoanzishwa na wanahabari wenyewe itaendelea kukua na kutoa mchango muhimu katika tasnia yetu na taifa kwa ujumla. Namfahamu Bwana Sungura tangu tukiwa tunafanya kazi wote The Guardian, yeye akiwa katika gazeti jingine, lakini akiwa mhariri. Lakini namfahamu vile vile kama mtu aliyeanzisha Tanzania Media Fund, sasa hivi Tanzania Media Foundation. Kwa hiyo nina imani kwamba hapo nilipoachia, mliodhani mmeona, mtaona zaidi.
Katibu mkuu mpya tunakukaribisha. Baraza lina matumaini makubwa kwa ndugu Ernest. Ana uzoefu mkubwa sana ambao utasaidia chombo hiki ambacho ni muhimu kwa taifa letu kufanya kazi zake. Watakieni kila heri wale wanaoondoka, kila heri wanaoingia, kila heri Baraza la Habari Tanzania. Asanteni.
Tumepitia mambo mengi, tumefanya kazi kusimamia taasisi nyingi, na kila mahali kunakuwa na changamoto zake. Lakini leo nimekaribishwa Media Council of Tanzania, nayo ni fursa nyingine ya kushukuru bodi ya wadhamini pamoja na bodi ya MCT kwa jinsi ambavyo waliendesha mchakato ambao kwa kweli ulikuwa ni mchakato mrefu. Hii ni fursa ya kuweza kuchagiza ufahamu wangu, kuchagiza maarifa yangu ili yaweze kutumika sawa sawa na pale ambapo katibu mtendaji anayemaliza muda wake amesema, kuna neno amesema na nimeamua kulichukua. Ametamka kwamba kama mmeshaona Bado hamjaona. Kwa hiyo nimeamua kuchukua hiyo nukuu ya maneno ya Kajubi kama changamoto inayonichagiza mimi ili niweze kujua kitu gani cha ubunifu zaidi kwenye EJAT. Kwa mfano, tumeshaanza kufikiri fikiri na tunafikiria mambo kadhaa. Nafikiri kikubwa ni kuja kuona matokeo. Kusema ukweli, wamesema ukweli hawa wafanyakazi kwamba katibu mtendaji alikuwa ni mtu wa watu, amejenga timu. Nimeikuta timu iko imara. Naweza kukiri hawa wafanyakazi wa MCT nadhani spidi yao nimeikubali. Na sio hilo tu, utaratibu wao wa namna ya kufanya kazi pia nimeukubali. Yaani wanajua kuandika madokezo, hao sio mchezo. Nilifikiri madokezo yanaandikwa tu serikalini na umaarufu wa kuandika madokezo ni serikalini, lakini nimekuta wanafanya madokezo ni hatari. Lakini katika siku hizi takriban 100 zimekuwa ni za msaada mkubwa sana kutokana na timu ya wafanyakazi kutoka anayeitwa manager mpaka anayeitwa dereva. Na kwa hivyo na mimi naendeleza pale. Natamani kutumia ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 aliyokuwa anasema ni ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kwa hiyo nitapita humo na tutashuhudia matokeo yake. Naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Kama taifa lolote linataka usalama wa hali ya juu, utapatikana kwa kuheshimu uhuru wa waandishi wa habari. Watu peke yao ambao wakitoa neno linaweza likaharibu au likajenga ni waandishi wa habari. Kwa hiyo hapo mwanzo likuwepo neno na neno hilo lilikuwa kwa waandishi wa habari. Lakini baadaye wakatokea watawala wakalichukua hilo neno na ndipo lilipoharibikia. Kama press iko huru, yani iko free, na kila mtu akaweza kusoma na kusema, basi taifa hilo litakuwa liko salama zaidi.
Aidha, nampongeza katibu mtendaji anayemaliza muda wake kwa kuwa mstari wa mbele kiutendaji na kuhakikisha baraza linatimiza majukumu yake ipasavyo. Kwa tuna gazeti moja tulikuwa tunalipenda, linatoka kila Jumanne. Yaani ni lazima likitoka lina story ambayo mtatafutana mkishamaliza kulisoma. Alafu lilikuwa lina sehemu zake linaweka vikatuni vingi. Kwa hiyo watundu vijana wakati ule wote unatafuta naye uchore katuni. Linaitwa Wakati ni Huu. Nani alikuwa analiendesha? Mzee Kajubi Mukajanga. Nadhani wengi mnafahamu kwamba baada ya kuwa ametusaidia katika baraza letu hapa nchini, amekwenda ngazi moja zaidi. Amehitimu zaidi na sasa Bwana Kajubi anatusaidia katika Baraza la Vyombo vya Habari Afrika Mashariki. Juhudi yake imevuka mipaka kiasi cha kwamba sasa ametupa heshima Tanzania ndani ya jumuiya ambayo inazidi kukua siku hadi siku. Mukajanga amekuwa na historia ya uchapakazi wenye umahiri wa kipekee kama ambavyo mmeshuhudia watumishi wa MCT wakitoa ushuhuda hapa. Katika tasnia yetu ya habari na kwa wanafamilia wa sekta hii ya habari tumekuwa tukimfahamu kama mwandishi wa habari, mwanataaluma ambaye ana juhudi, anafanya kazi kwa weledi, kwa maarifa na ana mapenzi kwa tasnia yake. Hafanyi tu ili mradi, lakini unaona kabisa anaweza kujitolea. Kitendo cha kujitolea kuwa kwenye uongozi wa baraza hili kwa miaka 15 ni ushahidi ambao hauhitaji maelezo mengi. Tunatumaini mtapata mafanikio makubwa katika majukumu yenu mapya na tunatarajia kushirikiana nanyi katika masuala ya habari na mawasiliano hata baada ya kumaliza muda wenu wa uongozi ndani ya MCT. Tunawapongeza kwa kuteuliwa kwenu na tuna imani kubwa kwamba baraza letu limepata viongozi thabiti, wabunifu na wenye kuleta mafanikio katika kuhakikisha uhuru wa habari unalindwa na maadili yanadumishwa. Bodi mpya tunatarajia kwamba mtafanya kazi Kwa pamoja mkishirikiana, mkileta mabadiliko chanya, mkitusaidia katika changamoto za kisasa, za teknolojia ya kisasa katika tasnia yetu ya habari, ili tuweze kufikia malengo yetu ya kutoa habari bora za kuaminika na zenye maadili kwa umma. Bwana Kajubi, naomba nitumie fursa hii pia kuwajulisha kwamba serikali iko katika hatua za mwisho za uanzishaji wa taasisi zilizo chini ya sheria hii ya huduma za habari, sura 229, ili kuendelea kukuza na kuimarisha sekta ya habari hapa nchini na kuifanya ijisimamie yenyewe.
Mzee Marhum Ali Hassan Mwinyi alisema nimeemewa, na mimi kwa kweli nasema nimeemewa. Asanteni sana.
Kasi imeanza na watu kuchomoka chomoka, tutaachiwa chakula peke yetu. Kwa hiyo tutajua jinsi ya kupika.